Pesa afu waje kututumia sisi vilaza ambao tunakaa tunasupport hii serikali dhalimu. Kwa hiyo ni nini ambacho tunatakiwa kufanya? Sisi tusipopambana kwanza na hizi familia zetu, maana kutokana kwenye familia ndo hao watu wengi tunawasema wanakuja wanatokea UVCCM, wanatokea machawa, wanatokea nini. Unaweza kaa hapa mjomba wako ndio chawa, ndio yuko anampa matako huko ya Kikwete. Unaweza kuwa hapa shangazi yako huko ndo yuko anaendesha hiyo baiskeli. Unaweza kuwa hapa ndo, yani ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo ni lazima sisi tujue shida yetu iko wapi. Shida yetu ni kwamba tunavyoingia kwenye mitandaoni tunajisahau, haturudi kule chini kule wanakoenda kuwadanganya. Angalia watu wajana wajuzi ambao walikuwa wanapigwa marisasi huko mgodini. Watu walivyovaa kanda mbili kwanza ni tofauti, viatu havieleweki, nguo hazieleweki, afu wako kwenye utajiri. Sijui kama tunaelewana. Wako kwenye utajiri, lakini wanakimbia hao mabomu hayo. Unakimbia wapi? Yaani unakimbia maisha yako, unakimbia kifo. Lazima tuijengee jamii yetu reason. Kwa nini uko hapa duniani unaishi? Maana tunasema tunaishi mara moja, tunakufa mara moja. Watu tunaishi as if kuna maisha mengine baada hayapo. Yaani hapa ndio tunaishi. Je, tunaishije? Kwa nini tunasindikiza wanaoishi? Kwa nini wewe unaishi hivi ikiwa kabisa? Nenda huko hata vijijini, mashamba yapo mengi manini, lakini hatuna ule mfumo wa kugeuza yale mashamba. Kuna viwanja vingi, watu tunakimbilia mjini Dar es Salaam, alafu unaenda kuteseka, unaenda kufanyaje? Wakati kuna sehemu ambazo ziko wazi. Tungekuwa tuna mifumo mizuri tayari, watu tungekuwa tuna uwezo wa kutumia mashamba ya mababu zetu, yapo kibao, lakini tunakimbilia sehemu ambazo unaenda kujibana, huwezi kununua hata kiwanja. Sasa ni sisi, ni jukumu letu turudi, tujirudi kabisa kwamba tumejisahau. Tunakutana hapa hatujuani, lakini tunajuana kama familia kutokana tuko live. Lakini je, wale walioko kwenye familia zetu tumewaambia kitu? Ndio wasaliti wakubwa ndugu zangu. Ndio huko huko inakuja kutokea na mashoga kwenye familia zetu tukiwa hatujui, sisi tuko kwenye mitandao. Kwa hiyo tujitahidi. Sasa hivi jana nilisema, nilisikia sijui point wapi, kila mtu anunue firimbi. Hatuwezi kununua risasi, bunduki sijui zinaitwa. Hatuwezi kununua bunduki. Kila mtu anayejijua yuko Tanzania, tununue firimbi. Firimbi sidhani kama inaweza kuzidi hata shilingi 2000. Na firimbi ni kitu ambacho unaweza ukatembea nacho sehemu yoyote ile. Yaani ishi na firimbi kama vile ambavyo huwezi kutembea mtaani bila kuvaa chupi. Kwani hapa kuna mtu ambaye anaweza akatembea bila kuvaa chupi? Hata watoto wadogo si wanavaa chupi? Huwezi kuisahau.
Dada, siku hizi Dar es Salaam wengi hawavai.
Sasa na firimbi iwe hivyo. Hawavai au si ni no, au ndo wasenge sasa tuachane.
Wale wanawake wanaovaa madela, wale wanawake wale ndani unakuta hajavaa kitu, wanakwambia hewa inazunguka, air circulation, anakwambia joto.
Wasenge hawatavaa. Ele circulation ya wapi ni umalaya tu unawasumbua. Kwa hiyo tununue firimbi, tushajua maadui zetu.
Malaya kuoga ah.
Unapokutana na polisi, polisi sasa hivi yeyote awe ni ndugu yako awe ni adui, ni adui. Piga firimbi tu ijulikane kuna kibaka amepita pale. Alafu tukishapiga firimbi wajijue kabisa kwamba kwenye jamii yetu hatuwahitaji. Yaani hata iweje hatuwahitaji. Unapopiga firimbi huyo akapiga firimbi kwa sababu kibaka amepita, tutajua namna ya kuwafanya kwanza kuwapa pressure wasiendelee kuishi mtaani kwetu, kama ambavyo sisi wanatusumbua, wanakuja wanashusha mabendera from nowhere, wanakuja wanatupatia vitu vya ajabu sana. Sasa tukiwa na muungano wa hivyo, kwanza kuonekana kwenye jamii amepita sijui ni waziri gani wa vijana analeta upumbavu, pigeni firimbi kwamba kuna kibaka ameingia mtaani kwetu. Anatokea wapi? Anakuja kutufundisha nini? Maisha ni magumu, hatueleweki. Tanzania taifa zima sasa hivi tumekuwa na stress, tuko na trauma. Yaani ikizimwa live hapa, unabaki unajiuliza Mungu wangu. Tunavyokuwa hapa ni kama tunaliwazana. Ni kama angalau kidogo kuna sehemu ambayo tunaweza tukatoa yale yaliyoko moyoni.
Kabisa kabisa, yani kabisa
Lakini ikizimwa, ndio maana watu wengine huwa wanajiua, watu wa Iringa wale wanakuwa na maamuzi ya haraka haraka, anaenda anajiua.
kabisa.
Sio kwa sababu kama angepata watu wa kuongea nao asingejiua. Sasa sisi hizi live zinatusaidia, tunawashukuru mahosti kwa muda wao, kupoteza muda wao kuja kutufungulia hizi live. Sasa hatuwezi kuishi hivi maisha yetu yote. Hatuwezi kuwa hivi. Hali ni mbaya. Ukizima ukianza kuwaza taifa linavyoenda, unawaza nimelala, ninaota ni ndoto ama ni kweli hiki kinachoendelea Tanzania? Unakuta ni kweli kabisa. Unasikia moyo kama unakatwa katwa na viwembe. Sasa hatuwezi kuruhusu kuendelea na haya maisha. Tuungane. Wamekuja mapolisi wamepaki sehemu fulani, wako wanafanya upumbavu wao wa kushusha mabendera. Umeshanunua viwembe vyako, una misumari, una nini, weka pale kwenye matairi chini. Weka, wewe hujafanya kitu chochote pale, weka wakati wako wanashangaa kushusha upumbavu wao. Alafu wakija na wao wanawapigisha hasara. Wanakuja kugeuza gari lao, gari inapata pancha, wanaanza huko, wanajua kabisa wana maadui kila kona. Yaani tusiwape muda wa kuonekana wao wametuongoza sisi.
Hata mambo ya para, sio hata mambo hata ya nani ya pancha ya sijui ya nini na sister. Yaani itakuwa ifikie mahali wakifanya upumbavu wote ni tunadili nao perpendicular, yani right on the spot. Yaani wananchi natakiwa yani, acha wewe ngoja, tunaletana taratibu, ila itafikia kipindi
Ndiyo, na watu kabisa wanaonyesha na sura zao jamani, tunawaacha.
polisi hatafanya upumbavu, yani tutapiga gari vioo, yani tutalipasua hadharani, hatutaogopa.
Hiyo siku inakuja, wala siku sio nyingi.
Jamani, hatua tuliofikia sasa hivi sio hatua ya demokrasia. Yaani mipango yetu tusije tukasema kwamba eti wakija hawa wanakuja kama kutubembeleza. Sisi tunatakiwa tupate basic, eh. Lazima tupate basic ya military training na mambo mengine mengi. Kwa hiyo yani ni lazima tu, kwa sababu hii nchi sio ya kidemokrasia na wenyewe wanajua kabisa sheria zikoje, lakini wanafanya makusudi na watu wanakuja kukamatwa live. Kwa hiyo tukisema kwamba tuende nao kipolepole, hawa watu haiwezekani. Kwa hiyo ni muhimu saa hizi turudi kwenye cells, kwenye makundi. Dada right, iko hivi, makundi madogo madogo yakianzishwa sehemu mbalimbali ndio utakuwa ulinzi wa kwanza, kwa sababu mwenzenu akiwa anakamatwa mtapata nafasi ya kujua kwa haraka na kuleta msaada, lakini huko mwenyewe wananchi ni waoga, utapiga kelele hapa na kila kitu, lakini wananchi walioko mtaani ndo kama hao wacheza vigodoro, hawawezi kufanya chochote. Umenielewa? Kwa hiyo lazima tuseme ukweli na tuende kwenye hatua ya harassment, lazima tuende kwenye hatua ya kuforce, lazima tuende
Kuwa klasi.
Saidie hao wananchi waoga, ndo tusaidiane kusambaza hiyo taarifa.
kwenye hatua ya kujidefend.
Kwa mfano nimeona kuna watu wanasema AFCON inakuja Tanzania.
Hata wasambazie, sio kwamba hawajui kipenzi, umesikia?
Eti AFCON inaletwa Tanzania.
Tusiwe kama wakina nanilii,
Nyie tumekubali.
wanajua kila kitu. Hakuna mwananchi hapa asiyejua kwamba wanaonewa.
Dada Laiti, uko sawa, lakini we jiulize mpaka leo nani asiyejua kama jiji la Dar es Salaam, jiji la Mwanza, jiji la Mbeya, haya majiji makubwa, jiji la Arusha halikutakiwa kukosa maji?
Umenielewa? Hakuna,
Nani asiyejua kwamba mpaka leo swala la kujifungua kwa mama mjamzito lingekuwa la kawaida? Nani asiyejua kwamba mpaka leo kile kitu wanachokifanya pale usiku, kucheza cheza zile ngoma, ni ishara ya umaskini na sio utamaduni, ni ujinga, yani ule ni umaskini kichwani.
wanajua,
Kwa hiyo kinachotokea ni nini?
yeah.
Kinachotokea ni kwamba kuna wakati linapofikia swala zito la ukombozi, mimi nilikuwa nasemaga siku zote kama anavyosema huyu Hasta, haihitaji hata wengi, ile inahitaji watu wachache wenye msimamo. Hawa mimi nataka nikwambie, ikiwa mimi peke yangu nina uwezo kujifaitia mwenyewe, nikikutana na mwenzangu mwingine mwenye msimamo kama mimi, hawezi kushindwa kunifaitia mimi. Tukiwa wawili hatuwezi kushindwa kufight against polisi wachache na tukazua taharuki. Na hapo polisi nikwambie, hakuna anayeweza kusustain sehemu ambako anaona watu wanamwangalia. Kwa mkiwa tu wawili mkaweza kuwazushia taharuki, cha kwanza wawaga wanakimbia na gari lao, wanaenda kujipanga na kuwafungulia kesi ya kusingizia kwamba tumeenda ametaka kutunyang'anya bunduki, ndio anakuja tena wakiwa wamejipanga. Sasa na nyie mnakuwa tayari mmeshajipanga. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo issue ni kwamba ili tabaka la hapa chini kulibadilisha ni ngumu, si ndio? Hawa mama zetu, dada zetu wanatuomba hela ya sukari, wanaomba hela watoto wao. Mmoja juzi mimi mtoto wake amefaulu vishule vya kata. Ukienda hizi shule za International English Medium ziko hadi za 800,000. Unagawanya kwa nne, hizi kota nne za mwaka unalipa 200,000 kila baada ya kota moja. Nikamuuliza, wewe dada, ni kwenye ukoo, ni dada huko kwenye ukoo huko. Nikamwambia, wewe unashindwa kupata 200,000 kumlipia huyu mtoto kila baada ya miezi 3? Kuna mwanaume anaweza akakosa 200,000 baada ya miezi 3, au baba yake anafanya tu makusudi na ni dalali sokoni babake. Nikaja kugundua nini? Kwa sababu ya ule ujinga, ndio maana namueleza hicho kitu, dada ananipinga, ananiambia kwamba baba yake hatoi huduma na yeye dada hawezi kumhudumia, kwa hiyo mtoto ni bora akasome hiyo kwenye shule ya kwenda na kurudi. Akati hajapiga hesabu hiyo shule ya kwenda na kurudi gharama ni kubwa kuliko kulipa 800,000 mtoto akakae boarding. Nini tatizo? Tunarudi pale pale, ni umaskini. Ndio maana you can't teach an old dog to bark. Huwezi kumfundisha mbwa mzee kubweka. Huyo unayosema niende nikamwambie ni mama yangu ambaye alishuhudia njaa ya mwaka 80 na ngapi ile inaitwa si funga funga, wakala makopa badala ya kula mahindi, na Tanzania ilikuwa ni taifa namba moja inayozalisha chakula, lakini wakasahau kama Kambona alishawahi kupambania na mzee Warioba chakula kikapatikana kwa wingi. Wakaja kuona Nyerere ndio baba wa taifa, na siku alivyokufa alilia. Huyo unategemea utamwambia nini? Ni kuacha tu wakae hivyo hivyo. Sisi ambao tumeamua kupambana tupambane. Huwezi kwenda kumwambia saizi mtu ambaye yuko kalala na mke wake kitandani, hajui kama kuna watu wanapambania uhuru, ukaanza huyu anahitaji elimu kubwa na muda mwingi mno, of which tuna muda mchache. Umeona sijui? Kwa hiyo mimi ninachokiona strategy ni ile ile, tengeneza kundi lako, tengeneza kundi lako na watu mnaoaminiana, mlindane wenyewe. Mkipanga kundi lote huku kwenye host wote wakipanga tunatoka siku fulani, wewe na kundi lako mnahamasishana tunatoka siku hiyo. Unahakikisha wewe na kundi lako mmetoka, ndio tutatoka. Au wengine watabaki kufuata mkumbo. Huu ukombozi wa nchi unahitaji hata watu hawa 200 tuliokuwepo hapa tu wanatosha. Mimi nilisema wanahitajika watu 50 tu kuweza kuingia Ikulu. The rest tunakuwa tume break even. Yaani tukifika tu 50 tunakuwa tumesha break even. Kuanzia yule mtu wa 51 na kwenda juu, wale wanakuwa ni watu wa nyongeza ambao watafanya kazi zingine za additional. Eza kufanya maneuvering, Eza kufanya brainwashing kwa askari, kuwazuga na nini, hizo za ziada, lakini wanahitajika watu 50 tu ambao serious. Sasa
Umesema hauji leo na nani na video eh?
Kwa hiyo unataka nije na video?
Ndio.
Haya, nakuja. Jamani, huyu ni bosi wangu, akishasema nije na video, mimi nani mfanyakazi wake nisije na video?
Luluvasi, Luluvasi, unataka kuona nini Luluvasi?
Nyie msiombe bosi akakwambia vua mapunye, unaenda na mapunye, utafanyaje?
Anataka kumcontrol asitukane. Dada Recho, ukiwasha video hii anataka usitukane, uone aibu.
Yes.
Eh,
Ah, sinaga matusi. Matusi wewe.
huyu aliamua.
Mimi aibu.
Aya, washa video.
Aibu, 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 aibu bwana.
Au umetoa zile nani?
Ukisema wewe aibu.
Au umetoa zile nani fagia vumbi?
Ah, please. I put Elizabeth kwenye mambo yangu ya kiaina. Ndugu zangu, ni bila kuweka filter siji. Aya, nimekuja niko hapa. Sasa ngojeni niwaambieni.
Sawa.
Huyo shetani ibilisi ambaye aliingizwa mbele na nyuma, huyo nani Samia.
Huku hatumuoni.
Sasa hivi tutamtoa Ikulu atake asitake.
Luluvasi mweke.
Mtanue skrini kubwa.
Lazima tutanuana. Huyo Samia, ndugu zangu, ni huyo Samia lazima tumtoe Ikulu atake asitoke. Kwanza salamu aleikum wapenzi wangu wazuri wazuri.
Waalaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam.
Amina milele amina.
Jamani, ndugu zangu wa Tanzania, kama nimevyowaambia kuhusu hao kenge weusi. Kwanza nakuja kwa Muliro. Muliro mnajua nataka kustaafu, niliwaambia kabisa mwezi huu wa pili. Hiyo nalirudia tena. Juzi niliongea, si ndio nani kakanu?
Mm.
Muliro anataka kustaafu, lakini wale wanaopigwa miti hawataki astaafu. Jamani, wewe si unatusugua vizuri wakina Mafere. Sasa itakuwaje hivi vyombo nani atakula? Nani atakula vyombo wakati ukiondoka? Wanamlia wote hataki kuondoka. Lakini msala mkubwa sana ni kuhusu ICC. ICC kama mnavyojua imewakalia kushoto, imewakalia noni shingoni, sorry, shingoni. Wanamwambia wewe bwana Muliro unataka kutukimbia kwa sababu ICC imeshatukamata. Samia amekamatwa Mapunye, Mafere Mapunye, kila mtu amekamata kwake. Mwenye ukamatwa chini, mwenye ukamatwa kichwa cha juu, mwenye ukamatwa kichwa cha 18. Kila mtu anapumulia nini? Anapumulia gesi ndugu zangu. Mnanisikia au hamnisikii? Sasa wapenzi wangu ndio hayo. Lakini 9, 10 Watanzania tunataka tufanye mambo ya maandamano. Lakini maandamano yatakuwa ghafla. Kila mtu mweke sasa hivi macho yenu na akili zenu kwamba kuna maandamano siku yoyote. Tutawaambia kama leo, kesho kutwa ni maandamano, na mtoke ndani, sio mje kujazana mpaka kwa Nuruvasi. Ni kutoka ndani, mwenye kupika Ubungo, mwenye kutokea Kariakoo, mwenye kutokea Mapunya ya juu, mwenye kutokea Mapunya ya chini, mwenye kuwa na shoka, mwenye kuwa na manini. Jamani, ukitaka hata kijiko beba. Lakini watu wa Dodoma, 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 Samia anaishi Dodoma.
Balecho, shikilia hapo hapo.
Samia anaishi Dodoma. Lile bunge ni la kwenu. Lile bunge ukiwa na mafuta hata kwanza ni bei gani? Nauliza swali. Petroli naona ni hela nyingi, mafuta hata. Kwa sababu kila kitu kinaanzia pale bungeni. Maandamano jamani ni msebo msebo. Maandamano hatuwezi kwenda kushikana matiti. Oh baby, nakupenda. Ingiza huko. Oh, nyo, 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 nyo. Oh, nyo, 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 nyo. Haiwezekani. Maandamano ni wati watu. Unasemaje, unasema nini? Kwani vipi, kwani vipi? Yaani tunaingia hivyo. Lakini ukiingia kwamba oh jamani, sijui nini, tunapakana maneni kwa mgongo wa chupa, haiwezekani. Na kitu kile ambacho naweza nikawaambia ndugu zanguni, hawa polisi, hawa mgambo, hawa wanajeshi, hawa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mnajua nyumba zao, mnajua watoto wao, mnajua vitu vyao. Walimu mnajua hao watu wanafundisha, mnawafundishia wapi watoto wao. Sasa basi, katika watoto wa Chalamila kuwakamata bei gani? Kujua nyumba ya Samia iliko, watoto wake walipo, Paul Makonda, hawa wakina nani, wakina Mwigulu, hawa kwa wilaya, ma CCM hayo, kuyajua vitu vyao ni bei gani? Nyesi ni majirani zenu. Sasa ni jirani yako, unashindaje kwenda kumgongea kwamba ganga ganga ganga, fungua fungua fungua? Sisi ndio panya road wenyewe, sisi ndio panya road. Hii nchi ni ya kwetu na nchi ni ya kwetu na tunaitaka mkononi. Unaenda kumgongea nani? Balozi wa nyumba kumi.
Ila kweli kwani mnashindwa nini kweli? Mfano kama yule ambaye ameshusha bendera juzi pale, mlishindwa nini pale kuwakamata tu na
Ndio hapo
tunawaweza hawa.
Yaani kuna tatizo kweli.
nasikia alianza mtu mmoja kwenda kushusha bendera. Jamani, wanasema hivi, sisi tunaongea lakini na nyie mnahitaji kujitetea. Sio mtu anakuja kukukabu unamwangalia tu, nikabe, nitoe roho. Yo. Lazima upambane, ufe wewe, afe yeye, afe jiwe, afe jini. Msikubali. Sisi tunasema kabisa Watanzania wote, chama chetu kinaitwa Tanganyika One. Tanganyika One, nyie msikubali CCM ikaja kutuburuza kama ilivyotuburuza toka mwanzo. Mimi nimezaliwa naona wanaburuzwa kaka zangu, baba zangu, mababu, mabibi, mpaka mimi mabibi zangu mababu wamefariki. Sasa mnakaa na hao watu wa kazi gani? Nyie polisi wanaua kila siku, polisi wanapiga watu kila siku, kwenye migodi wamekuja wanapiga ganga ganga ganga. Jamani, hamjui sehemu anakoishi.
Kwanza hata juzi yenyewe kwenye kule migodini ikiwa ni sehemu sahihi ya kwanza kuandamana.
Ukijua nyumba, yani ilikuwa ni sehemu ya kuanza kuanzisha kwamba sasa basi. Lakini nilishukuru ile mtu aliongea twa wanatupiga, ungesema twa tunalianzisha sasa hivi, ni kuanzia maandamano yanaanzia sasa hivi hapa. Thank you for the flowers.
Na ndio hii Darecho, ndio hii tulikuwa tunajadili. Saa hizi mtu atakayekuwa amefanyiwa tukio asilete huku tuje tumsaidie, aanze kupambana yeye mwenyewe. Yaani wale wameenda wamevamiwa pale, wanaanza kuja twa twa. Sasa twa atawasaidia nini? Twa pale awasaidie tena nini? Pale itakiwa muanze kupambana nyi wenyewe,
Yani kwa sababu unajua anasema akuanzae mmalize.
mmalize.
Wale nyie mko pale kwenye mgodi wenu. Mko pale kwenye mgodi wenu. Halafu anakuja mtu, tokeni, sio pisheni bobo. Wewe iteni kikao kama nataka kuongea na sisi, ongeeni na sisi jamani. Hapa tumeshaona madini. Wewe chukua ngapi ngapi, vipi, mko watu wangapi? Tunataka tuwatoe hapa, mjaribu kuangalia sehemu nyingine, labda kwa mfano kama wale watakubali. Kama wasipokubali, kwa nini serikali wanasubiri mpaka sehemu ambapo wananchi wamejipigania, wamepajua hapa kuna kitu fulani, alafu naenda kuwatoa? Ndio hayo ambayo marehemu Magufuli alikuwa anasema, msimtoe mwananchi kwenye sehemu ya madini ambapo ameanzisha mwenyewe. Wanatakiwa kufanyiwa utaratibu, wapewe vifaa maalum vya kuwasaidia kuchimba vizuri ili maafa yasiwe mengi zaidi. Lakini leo eti ukitaka kusema hivi bunduki, alafu sasa hivi polisi mjue washikaji zetu, mtakuja na bunduki, tutakuja na mapanga, mtakuja na bunduki, tutakuja na petroli. Nyumba zenu tunazijua mnakoishi, wake zenu, watoto wenu, watoto wenu na wake zenu. Tutateka watoto wenu, tutaanza kukata mmoja baada ya mwingine. Tutaanza kuteka wake zenu wanaopo hapa utamu. Utamu huo mtaukosa. Tutaanza kukata mmoja baada ya mwingine. Nasema hivyo wake zao kwa sababu gani? Wewe ni mke wa polisi, unashindwaje kumwambia, kumkataza mume wako vitu hivi mnavyofanya sio? Ukamkamia kuanzia ndani wewe mwanamke kwamba mume wangu nitakuja ni uwawe, tutakuja tupoteze watoto. Hivi vitu mnavyofanya sivyo. Polisi ni wengi na wale wote ni wameoa, ni machoko, lakini wanawake zao. Mnaanza kuwakemea ndani kwamba hivi sivyo, hii nchi bwana, tumezaliwa mume wangu, najua unataka mshahara, unataka nini. Wewe tukianzia nyie wake zenu mnaolala mmevua nguo, mambo haya ya polisi kushikashika bunduki mbele za watu wataacha. Na muache mara moja. Mimi nakumbuka tarehe 29 30 na 31. Waliletwa mapolisi kutoka Zanzibar, ndio walikuwa wamejaza, wamekuja bara. Wa kutoka Zanzibar.